Robertinho sio tatizo kwenye klabu ya Simba, ila tatizo bado lipo kwenye klabu ya Simba. Robertinho ametumika tu kama kafara, yani anatolewa ili watu kupunguza ile pressure, lakini kiuhalisia ukiangalia matatizo ya klabu ya Simba hajaanzia Robertinho alipofika. Matatizo ya Simba yameanza miaka miwili iliyopita nyuma. Unajua, ukiangalia Simba ya miaka mitatu iliyopita nyuma na Simba ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Simba ya nyuma ilikuwa ni Simba ambayo ina wachezaji wengi bora, ina wachezaji wengi wa madaraja ya juu, ina wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye viwango bora sana, lakini ukiangalia Simba ya sasa hivi unahesabu mchezaji mmoja mmoja ambaye yupo kwenye kiwango bora. Angalia tu kwenye eneo la kiungo, bado Simba inamtegemea Kanuti sana pamoja na Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma, ni wachezaji ambao wanaweza kuunda ule utatu wa watu wa katikati. Lakini sasa kwenye mfumo pia Robertinho hawatumii wote kwenye mchezo mmoja. Zamani wakati Simba inafanya vizuri sana ilikuwa inatumia sana 4-3-3, ambapo eneo la juu ya mabeki wanne kulikuwa kuna viungo watatu, halafu juu na washambuliaji watatu ambao ni mawinga wawili wa pembeni na mshambuliaji mmoja. Lakini Robertinho amebadilisha Simba kutoka kwenye 4-3-3 kuja kwenye 4-2-3-1. Sasa unavyobadilisha mfumo, unabadilisha mfumo ili kuhakikisha kwamba unaendana na kasi ya wachezaji waliopo kwenye klabu, na ndicho kitu ambacho Robertinho amekifanya. Lakini kama angesema aendelee kucheza mpira ule wa kufurahisha watu kama ambavyo Simba ilikuwa inacheza zamani, maanake angerudi kwenye mfumo wa 4-3-3 ambao tayari kuna wachezaji wengi ambao kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi hawana uwezo wa kuperform vizuri kwenye huo mfumo. Na kilichosababisha yeye mpaka ana shift kwenye huo mfumo ili kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri ni kwa sababu tayari kwenye timu yake ana wachezaji wengi ambao hawapo kwenye kiwango, hawapo kwenye viwango vizuri. Kama angekuwa na wachezaji wengi ambao wako kwenye viwango vizuri, tungeiona Simba labda ikibadilika. Inawezekana angetumia 4-2-3-1 na akafanikiwa, ikatimu ikacheza mpira mzuri, ama akatumia 4-3-3 na timu ikaenda ikacheza tu mpira mzuri ambao unavutia. Hata wakati Simba anacheza 4-3-3, eneo la kiungo mkabaji walikuwa na kiungo mkabaji asilia. Ni nyakati ambazo walimtumia Sadio, walimtumia Tadeo Lwanga, waliwahi kumtumia Jonas Mkude, wakamtumia pia na Fraga kwenye hayo maeneo. Ndio nyakati ambazo Simba ilikuwa inafanya vizuri. Au ni viungo wakabaji asilia ambao juu yake ndio utamkuta Mzamiru atakaa kipindi kile, atakaa na Rally Bwalya, atakaa na Chama, atakaa juu yao. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye klabu ya Simba kwenye eneo la kiungo mkabaji wanatumia viungo ambao sio viungo wakabaji asilia, na hapo ndio tatizo linavyoanzia. Sasa hapo huwezi kuja kumlaumu mwalimu kwa sababu mwalimu sio aliosajili wachezaji. Hao wachezaji wamesajiliwa na viongozi. Ndio maana nasema tatizo la Simba, shida sio Robertinho, shida imeanzia kwa viongozi ambao wameshindwa kusajili wachezaji kutokana na matatizo walionayo kwenye timu yao. Hawana kiungo mkabaji asilia, lakini kama angekuwa naye manake matatizo kwa Robertinho tusingeyaona. Lakini apart from hao wachezaji ambao tunachozungumza kwenye eneo la kiungo mkabaji ambao limeonekana kuwa tatizo kubwa hasa pale ambapo Simba inavyokuwa inashambuliwa. Lakini pia angalia usajili ambao Simba wamefanya ndani ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili wamesajili wachezaji wa daraja la kati ambao hawana ile quality ambayo Simba wanahitajika kuwa nayo kwa sasa hivi. Na ndio maana Simba ina struggle kwenye kila mchezo ambao wanacheza, wanapata shida kwa sababu tayari wana kikosi kimoja tu cha wachezaji 11 ambao wana ubora. Wale wengine ambao wanakuja kuingia unakuta hawana ubora kama wale wachezaji ambao wanaanza. Mfano sasa hivi angalia eneo la fullback wa kushoto, fullback wa kulia, masenta back wa kati. Akikosekana Henock Inonga Baka maana yake ni tatizo. Akikosekana Che Malone ni tatizo. Replacement za hawa watu wawili Inonga Baka pamoja na Che Malone ni Kennedy Juma ambaye ana muda mrefu hajawahi kucheza. Anacheza siku ambayo Inonga amepata majeraha ama Che Malone amepata majeraha ndio utamuona anacheza. Mwingine ambaye amemsajili msimu uliopita ni Hussein Kazi. Lakini hebu angalia Hussein Kazi kwanza amesajiliwa na klabu ya Simba msimu hajacheza hata mechi moja. Maana yake tayari wameshafeli kwenye eneo la usajili la kwanza la mabeki wa kati, kwamba tayari wana mabeki ambao hawana uwezo wa kuwasaidia wale wawili ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Ukija eneo la mafullback wa kushoto na kulia, upande wa fullback wa kushoto Simba hawana fullback wa kushoto ambaye anaweza kumsaidia Mohamed Hussein. Ili uweze kuwa umweke mtu pale amsaidie Mohamed Hussein, labda umchukue Duchu ama umchukue Israel Patrick Mwenda umpeleke pale akacheze kama fullback wa kushoto. Lakini hawa wachezaji wawili ni mabeki wa pembeni ambao sio mabeki wa upande wa kushoto, ni mabeki ambao wanacheza upande wa kulia. Ina maana hata ukiwapeleka waende kucheza sehemu ambayo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala ni kama unawaonea vile vile. Na ndio maana Mohamed Hussein Tshabalala sasa hivi anaonekana kiwango chake kimeshuka, lakini inabidi aendelee kucheza kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuja kumreplace kwenye eneo lake. The same pia kwa upande wa kushoto, replacement ya Israel Patrick ya Shomari Kapombe ni Mwenda na Duchu. Bado ukiangalia quality ya mabeki wawili na Shomari Kapombe ni vitu viwili tofauti. Bado wale wanaonekana kuwa bora, bado Kapombe anaonekana kuwa bora zaidi kuliko hawa vijana wawili. Maana yake ni kwamba Robertinho amefelishwa na viongozi wa Simba kwa kushindwa kusajili wachezaji wengi ambao wana ubora sawa na mahitaji ya klabu. Kama viongozi wa Simba wangesajili wachezaji ambao ni bora, Robertinho asingepata shida hii ambayo tunaiona sasa hivi.
TV3, TV3, Game on.